Sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni.
One more time.
Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, kuishi na Mwokozi wangu kwa amani na furaha tena ya ajabu. Sipati picha kwa watakaofika kwetu mbinguni.
Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya neno lako la adhuhuri ya leo. Tusaidie utakapolichukua kanisa, tuwe kati ya wale ambao Bwana utachukua, na Bwana tutaweza kuishi na wewe milele na milele. Tunapofanya kazi zetu hapa duniani tukikuhudumia, tusaidie Mungu tukaweza kufanya kazi zile tukiwa na nia nzuri, na ili tusikose taji za zile ambazo umetuandalia, na vile vile Bwana tukatawala nawe katika miaka 1000. Na lako lisema kwamba yuaje haraka na ujira wako mkononi. Tusaidie tusimame katika njia zako, tusije Bwana tukanyang'anywa kile ambacho tumeweza kufanya kazi zako kwa bidii na yule mwovu shetani. Bariki wapendwa hawa Mungu wangu, ninawaombea wasikosekane katika ufalme wako na katika uzima wa milele na milele. Hayo ni maombi yetu ya imani kwa jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Nataka kuleta neno ambalo nilisikia Christine akitaja mambo kadhaa kulihusu alipokuwa akiendelea na ibada. Nataka kuongea kuhusu preparing. Okay, don't worry, I will just share the message title, alafu nitaendelea. Preparing ourselves for the Christ seat, ama for the seat of Christ of judgment and for the white throne. Preparing ourselves for the seat of Christ, ama for the judgment seat of Christ and for the white throne. Usijali kwa sababu nitaelezea mambo hayo yanahusiana aje. Hiyo ni kusema tunajiandaa, ama neno hili litatusaidia tuendelee kujiandaa kwa sababu ya kiti cha hukumu cha Kristo na pia kwa ile ambayo tunaita the white throne ama kiti cheupe cha hukumu. Kuna viti viwili vya hukumu, tutaangalia kwenye maandiko. I'll be very careful to observe your time ili tusije tukaharibu vile ambavyo tuliahidi. So tunapoendelea na neno hilo, nataka kusema ya kwamba kuna wakati ambapo tutakuwa katika hukumu, na nikumbuka nimeeleza mara kadhaa ya kwamba tuko na rapture ambao tunaongoja kunyakuliwa kwa kanisa. We are waiting for the rapture of the church. Kanisa lichukuliwe, na baada ya kanisa kuchukuliwa kuna mambo kadhaa yatafanyika ambayo nitaelezea. Na hiki kiti ambacho nimekuambia nataka tujiandae kwa ajili ya hicho kiti. Ninataka tutaimba bado wimbo ule Petu Pazuri Nimesha Pakumbuka, kwa sababu itapelekana na kile ambacho nataka kuzungumzia. So tunaposema kuhusu kujiandaa kwa ajili ya viti hivi viwili, ni nini hasa kitakuwa kinafanyika katika hivi viti? Nashukuru vile Christine amesema kwamba ni vema tuendelee tukifundisha, maana kuna wengine ambao kuna mambo hawafanyi, lakini si kwa sababu ya disobedience, ni kwa sababu hawajafika kujua wanapaswa kufanya nini. Unajua kuna watu wanangoja kwenda mbinguni, wanasema waliokoka na wanangoja kuishi na Mungu milele na milele, lakini hawajui kuna mambo mengine, kuna mambo kadhaa yaliyo hapa katikati ya sisi kuokoka na kufika katika uwepo wake Mwenyezi Mungu ama kufika mbinguni. Na kwa hivyo kile ambacho nataka kushiriki siku ya leo ni kukuandaa wewe na mimi kujiandaa, tukumbushane kwamba tunapaswa kujiandaa ili tuweze kuwasili katika viti hivi viwili. Maana kama umeokoka ni lazima utaapia katika viti hivi viwili. Na moja ndiyo tunaita the judgment seat, kwa lugha ya ile inajulikana sana inaitwa the Bema seat of Christ, the Bema seat, BEMA. Na katika kiti hiki nitakuelezea ni nini kitakuwa kinafanyika. Baada ya the Bema seat, tutakuwa bado na kiti kingine ambacho tutasimama mbele yake, kinaitwa the white throne. Hiyo yote tutaangalia katika maandiko, lakini sitachukua muda mrefu. Kwa hiyo nirudi nyuma hatua moja, nikupatie stages kadhaa ambazo mambo kadhaa yatakayofanyika. Sasa hivi kama vile ambavyo tumeokoka, tunangoja kunyakuliwa ama kuchukuliwa kwa kanisa.
Sio kurudi kwa Yesu mara ya pili, lakini tunangoja kunyakuliwa kwa kanisa ambayo inaweza kuhappen any time, any moment from now. Mara nyingi tunasema kwamba hata saizi nikiweza kuendelea, naweza kuwa naendelea hivi na kuhubiri, na ifikie ni wakati wa tarumbeta kupulizwa na kanisa la Kristo lichukuliwe, na kuna wale ambao watabaki na kuna wenye hawatabaki, kuna wengine ambao wataenda, na mimi sijui wewe uko upande gani. So baada ya kanisa kuchukuliwa, kabla sijasoma neno nielezee tu matukio hayo yatakavyoendelea. Baada ya kanisa kuchukuliwa, wale wengine, kuna watu ambao watabaki. Unaona hata saa hizi vile tumeruka, tumeabudu, tumepiga makofi, tumeshangilia, Yesu akirudi saa hizi kuna watu watabaki. Si wewe, lakini kuna watu watabaki. Na utaona tu sisi tulikuwa wengi tumejaa hapa, muone mkiwa kama watu 5 ama 6 7 hivi. Muone mic zimebaki, nilikwambia uone mic zimebaki, tai zimebaki hapa, manguo zimebaki, maana tutaenda na mavazi na tai na hii microphone zitabaki. So ukiziona ujue umebaki. Mwathani arogocwo. Yaani ukiona tu hatuko na unaona hizo mic imeanguka na nini na nini, ujue kwamba you are in danger. You are left behind. Na baada ya kanisa kunyakuliwa, ambayo itafanyika any time, tunaweza kuwa kanisani, tunaweza kuwa nyumbani, tunaweza kuwa barabarani. Biblia inasema kwamba wawili watakuwa wakitembea barabarani, mmoja atachukuliwa, mwingine atabaki. Wadada wawili watakuwa wakisaga ile wakati ule ilikuwa ngano, saizi ni mahindi na vitu kama zile. Magakorwo makiruta mawĩra marĩa atumia matiga marutaga. Hata labda tutakuwa hapa kwa matayarisho ya kufungua kanisa, tunasema tunafungua kanisa tarehe 7. Mwekera mboga, angĩ makũre, wengine wabaki. So maandiko yanasema hivyo. Sasa maana hatujui ni wakati gani kanisa zitanyakuliwa. Baada ya kanisa kunyakuliwa, wale ambao wataondoka hapa wataenda kwenye mawingu, sio mahali Mungu alipo, kwa sababu Yesu ni kuja, atakuja na sisi pia wale ambao tuko duniani, wale wenye tuko hai, nilisikia Kristo akitaja maneno hayo akiongoza ibada, tutageuzwa hii mili, maana hii sio mili yenye tutaenda nayo, tutapatiwa mili mingine mipya. Lakini wale ambao walishakufa wakiwa ndani ya Kristo, those who slept wakiwa ndani ya Kristo, ndio watakuwa wa kwanza kusikia ile tarumbeta, na baada ya kusikia tarumbeta watafufuliwa wakiwa na miili mipya, na sisi pia tutapata hii miili mipya na tutaungana na wao. We shall meet Jesus in the air. Tutakutana na Yesu pale mawinguni. Na kwa hivyo tukikutana na yeye pale, tutakaa naye pale for 7 years, miaka 7 pale kwenye anga. So tukiwa pale kwenye anga, kuna mambo yatakuwa, kuna events zitakuwa zinaendelea. Miaka 3.5 tukiwa pale kwenye anga, ndio tutaenda hapa kwa hii inaitwa the Bema seat. Yenye nimekwambia the seat, the Christ seat of judgment. Wakati huo ndio tutaenda katika kile kiti, maana sisi wote ambao tumenyakuliwa sasa hakuna ati kama wewe wa moyo-inĩ kana ndũrĩ wa muoyo-inĩ. Hapana, kama umeshachukuliwa, kama umeshanyakuliwa, automatically utakuwa wa ule uzima wa milele. Lakini katika hiki kiti cha enzi ama kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, the Bema seat, ndio maana nikakwambia neno hili la kutuandaa mimi na wewe, ili tunapoenda kuface the seat of judgment of Christ tuwe na ule utayari. So kuna mambo yatafanyika wakati tutafika. Sasa tumeenda, tumelaki Yesu Kristo, tumeingia na yeye mahali pa hukumu. Tukiwa pale mahali pa hukumu, atakalia sasa kiti chake cha hukumu. Na kuanzia hapo kuna mambo yataanza kufanyika, maana sasa judgment ya kazi zetu ambazo tulifanya. Kuokoka ni kweli tumeokoka, lakini pamoja na kuokoka kuna zile kazi tunafanya. So tukiwa pale miaka 3.5 itakuwa ni ya kazi zetu kujaribiwa na kupimwa, kama itastahimili majaribio yale ambayo ile quality ya kazi. Na ndio naweza soma neno la Mungu katika 1 Corinthians chapter 3 from verse 13 ukiendelea, ambayo inasema ya kwamba wengine watajaribiwa, ama kazi zetu zote zitajaribiwa. Let us read ili nisimalize kama hatujasoma neno. Tusome katika Wakorintho wa kwanza 3, 1 Corinthians 3. Usikuwe na hofu au baki, bora Uhusiano wako na Mungu uwe mzuri, hautabaki. 3 from verse 10. This from the verse 13. Their work will be shown for what it is, because the day will bring it to light. It will be revealed with fire, and the fire will test the quality of each person's work. If what has been built survives, the builder will receive a reward. If it is burned up, the builder will suffer loss, but yet will be saved, even though only as one escaping from the flames. Paulo anapoelezea andiko hili anasema hivi, na mimi nataka unielewe sana, unielewe vizuri sana. Ya kwamba kuna sote tumeweza kunyakuliwa na sasa tuko katika anga. So what will be happening kwa miaka hii 3.5 ni kujaribiwa kwa hii kazi zetu ambazo tumekuwa tukifanya. Ulihudhuria ibada ya Jumapili, ulihudhuria ukiwa na nia gani na lengo gani, itajaribiwa pale katika ule moto. Ulienda ushirika, ulihudhuria ukiwa na lengo gani? Ulicontribute katika fundraising, uli contribute ukiwa na nia gani? So zile kazi zitajaribiwa pale. Na kama ulikuwa na kusudi nzuri, kama ulikuwa na motive nzuri, unapoendelea ukihudumu, kazi yako itasurvive ule moto. Lakini kama ulikuja kanisani bora tu uonekane, ulikuja maana ilikuwa sio siku ya kazi, ulikuja maana uliona utaboeka nyumbani siku nzima, kazi yako itakapowekwa pale katika moto itaungua. Biblia inasema kwamba itaungua ni kama ile ni kama hay. Ya Kiingereza inasema ni kama hay, zitachomwa ni kama ile nyasi ambayo imekauka. Mawira macio magerio, kazi yako kama haikuwa na nia njema, kama haikuwa na lengo la kumtukuza Mungu, itakapojaribiwa itaungua. Lakini anamaliza na kusema namna gani? Hata kazi ile ikiungua, bado utaingia katika uzima, lakini utaingia ni kama tu mwenye amepitia kwa moto, hana kitu alicho nacho. Kwa sababu kuna mambo yatafanyika katika kujaribiwa kwa kazi zetu. Ukishajaribiwa na kazi yako isurvive moto, hapo ndipo utapata ile taji. Nituga hata nilisikia John akituongoza katika praises, thũmbĩ nĩ harĩrĩirio, taji imewekwa tayari. Na sio kila mtu ako na taji, sio kila mtu atapata taji. Wengine ni kweli tutaingia katika uwepo wa Mwenyezi Mungu, tutaenda, tutanyakuliwa na tutaingia katika uzima wa milele. Lakini wengine huko, wengine wakivalia taji, kuna wenye hawatakuwa na taji, lakini watakuwa na uzima. Hiyo ni sawa tu, no matigakorwo na thũmbĩ, kwa sababu kazi zao zilipitia pale katika ile judgment seat, the bema seat, na katika ile judgment kazi zao zikaungua. Sasa utalipwa nini? Haleluya! Wale hawatakuwa na kazi, zile kazi zote. Chairman, tunajua ile kazi Mungu amekusaidia. Kwa mfano kama hiyo wiki sijui ni mbili zimepita, umekuwa hapa throughout hiyo kazi, umekuja, tumekuja, tumekwama, tumekuja mamikutano huku na kina Babaia na wale wengine kina Deacon, tumekuja mikutano na zile zingine. Kazi hizo zote katika the bema seat of Christ, zile kazi zitajaribiwa na itakuwa ni unfortunate. Ulinyeshewa, ulitoa mali zako, ulichelewa hapa kesha ya usiku kucha, watu wamelala, uko hapa ukiomba, ile maombi itawekwa kwenye moto ijaribiwe. Hiyo safari umeenda, Biblia inasema kwamba our journeys will be measured in kilometers. Zile kilomita umeenda zitawekwa kwenye moto, na kama ulikuwa unafanya for the sake of doing it, sio kwa ajili yake Mwenyezi Mungu, kazi ile ikiwekwa hapo itaungua yote kama nyasi, na utaingia tu ukiangalia kazi zako mahali majibu ya kazi yako, na utaingia tu kwenye uzima, lakini hakuna thawabu, hakuna zawadi, hakuna taji ambayo utakayoipata. Wakialie, unapambana kukaa usiku mzima ukitafuta masomo ya Bible study, unakuja unafundisha hiyo kazi. Immediately after rapture tutaanza judgment ya kazi zetu, na zile kazi zitajaribiwa. Saizi ninang'ang'ana hapa nikihubiri, sijui lengo langu la kuhubiri ama lita qualify kupita katika ule moto. Na ndio maana nikakueleza, maana nitakueleza tutafanya namna gani ndio kazi zetu zikishajaribiwa katika moto itakuwa ya kwamba zimefaulu.
Amen. Kuna watu wanafanya kazi zingine mpaka hata unawahurumia. Lakini itakuwa ni hasara kiasi gani hizo kazi ukienda mbele za Mungu unamwambia mimi nilifanya hii na nilifanya hii, ikiwekelewa kwa ratili ile ya moto inaungua kama hei. Okay, hatirĩ wĩra ũrutĩte, hakuna kazi imefanya, hakuna. Na msema kweli huko ukorio kana wewe ndio unaona nĩ harĩ, kunayo zimeungua ama iko ukawa ni mahatire. Hatari kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu kwa sababu najua kwamba wengi wetu watafaulu. Bora umeokoka, umeamini Kristo, una nafasi ya kuingia katika ule ufalme. Lakini je, katika zile taji tunaimba taji imewekwa tayari, taji sio ya kila mtu. Kuna wengine hawatakuwa na taji. Hiyo akikuwa tenenga ini ya thombe ngaminagia atia ngaminagia ũũ neti nitaimbisha hivi taji, nitaimbisha taji mbinguni, nitaimbisha aje? Kuna wengine unajua sijui kama itavaliwa kwa kichwa, unajua tutakuwa na hii miili, hatujui tutakuwa miili inakaa aje. Na hizi taji si za urembo. Kuna kile ambacho hizi taji nimesema, nakumbuka there is a time I taught about it. Na tukasema kwamba hizi taji ndio ita determine wewe utakaa wapi kwa ufalme wa Yesu, kwa serikali ya Yesu. Maana taji yako ndio itakuleta karibu na Yesu. Kama taji yako ni ile ambayo ni maridadi sana, ni ya hali ya juu, kazi zako zilikureward taji ya hali ya juu sana, ndio mtakuwa mnakaa hapa karibu na Yesu sana. Hapo karibu na Yesu. Lakini kama huna taji unakaa huko nyuma, huko mbali sana, maana hata tukitaka kutafuta, maana tutakuwa tunajuana. Tutakuwa tunajuana. Pamaina. Ndio limenyanaga. Na labda Mungu atasaidia wewe utakuwa na taji. Lakini kama iko elder, hebu imagine hakuna taji. Nikuulize Muroitheito, na vile tulilala kesha, kwani nini ilifanyika? Taji ilienda wapi? Kwani lengo lilikuwa nini? Huko tutakuwa tunajuana. Si kwamba tutakuwa mahali ati. Tutajuana. Lazaro si unaona anamjua yule tajiri na wanajuana. Kwa hivyo tutajuana. Kristo alituambia ufanye bidii tufike mbinguni, maana huko tutakuwa tunaimba na kusifu. Sasa tukifika, jameni, wewe utakuwa wapi? Utakuwa raia ama utakuwa kwa serikali ya Yesu? Maana taji ndio itasababisha utakuwa pale. Then there is what will happen after that. Baada ya kazi zetu zimelipwa miaka 3.5, wakati ule tukiwa mbinguni hapo kwenye mawingu, kazi zetu zikilipwa, wakati huo ndio mpinga Kristo atakuja duniani. Na watu wenye watakuwa hapa duniani kwa miaka 3.5 wenye tunalipwa kazi zetu na kujaribiwa pale, watakuwa na amani sana. 3.5 years watakuwa na amani sana hapa duniani, kwa sababu atakuja kwa njia ya imani. That's what the scripture says. Lakini baada ya miaka 3.5 ata withdraw ile amani, na ndio kutaanza kutumika ile namba ya 666 na mambo kama yale. Kwa hivyo usitishwe na mtu ati 666 imeanza kufanya kazi. Haifanyi kazi tukiwa hapa. As long as unaniona na ninakuona, ujue 666 haikuji. Itaanza kufanya kazi wakati sisi hatuko hapa. Amen. So tukiwa pale kwenye mawingu, kazi zikilipwa na baada hiyo miaka 3.5, sasa ndio mpinga Kristo naye atageuza mambo hapa duniani. Watu sasa wataanza ukikataa ile namba unachinjwa. Ndio ile tunasema watu kutakuwa na martyrs wengi ambao sasa umekataa namba ile kuwekwa kwenye mkono ama kwenye forehead. Ukikataa mambo yale kutakuwa na kuuawa kwingi sana. Tribulation, great tribulation itafanyika kwa muda wa miaka 3.5. Biblia inasema kwamba kuna wadudu Mungu atafungulia na watakuwa wanakula watu na hawakufi. Watu watatafuta kifo. Wakati ule karibu Yesu sasa turudi pamoja na Yesu, ndio watu watakuwa wakikimbia kwenye milima, ama hata ukijitupa kwa bahari hakutakuwa na kifo saa hizo. Kwa miaka hiyo kutakuwa na tribulation ambayo ni kubwa sana. Na wakati sasa nilikuwa nakueleza, it is about preparing ourselves ili tuweze tunaposimama katika the bema seat of Christ, kazi zako ziwe za kufaulu na utaweza kupokea ile taji ambayo umeishi. Unajua ni hasara sana. Hiyo ni hasara.
Umesimamisha mambo yako, mambo mengi sana, but when it comes to the testing of our works, upate ya kwamba ile kazi imeweza kuharibika, haijafaulu moto. Such a big loss. Na Mungu atusaidie na atuokoe, atukomboe kutokana na hiyo yote. Amen. So baada hiyo mpinga Kristo atakuja, atakuwa hapa duniani. Wenye mtakuwa mumebaki, hakuna nafasi ya kuokoka tena saa hizo. Hakuna. Tukienda sasa mambo imekuharibikia. Ukiona watu wameenda na wewe haukuwa na njia nzuri na Mungu, unajua tarumbeta itapulizwa, lakini si kila mtu atasikia. Maana haitapulizwa kama hii ya vile ina sauti unasikia na hii masikio, itasikika kwa roho. Wale ambao watakuwa rohoni ndio watasikia the trumpet, that sound of the trumpet haitasikika na kila mtu. Na as long as utaisikia ile trumpet, utakuwa mmoja wale ambao wanaenda. So wale ambao watabaki, hakuna dakika ya kuokoka kwanza. Lazima upambane na tribulation zile za mpinga Kristo na mambo kama yale. So baada ya mpinga Kristo amekuja, ametesa watu, amefanya yale mambo mengine yote. Miaka 7 inapoenda kuisha, sisi ambao tutakuwa tumenyakuliwa tutarudi sasa. That is the second coming of Jesus. Tutakuja sasa pamoja na Yesu, tukuja hapa duniani after 7 years. Na tutakuja na jeshi kubwa na nyimbo na tarumbeta tukimetameta, na wale wenye watakuwa na taji ndio watakuwa frontline. Raia watakuwa huko nyuma kabisa tukikuja. Na si kama utakuwa raia. Bwana asifiwe. Sijui utakuwa wapi katika hiyo mambo ya Yesu. Lakini baada sasa ya kuja, tukisha kuja hapa duniani after 7 years zimeisha, tukuja duniani tutapata wale walikataa kuokoka na wale wengine ambao wote hawa ambao tulikuwa tumewaacha. Sasa tutakuja na tutaanza sasa, ndio kuanzia hapo tutakaa miaka mingine 1000 pamoja na Yesu hapa duniani tukitawala. Hakutakuwa president kwa nchi yoyote, hakutakuwa mfalme kwa nchi nyingine yoyote, lakini tutakuwa sasa serikali ya dunia mzima itakuwa ya Yesu, the millennial reign of Jesus Christ. Miaka 1000 tutakuwa tunatawala. Na zile taji ambazo tulipewa pale kwa Bema Seat, hiyo ndio itadetermine wewe utakuwa nani kwa hiyo serikali ya kutawala hapa duniani. Wengine watakuwa ambassadors wa serikali ya Yesu. Itakuwa serikali kama ile ambayo iko ya kifalme ya kawaida hapa duniani. Haleluya. So wengine watakuwa ile taji yenye ulipata ndio itadetermine ugakorwo wewe utakuwa nani katika ile serikali ya Mungu. Labda sisi tunakaa hapa na kina elder na kina deacon, siku hiyo labda wewe ndio utakuwa unakaa hapa karibu na Yesu, ndio unatukaribisha. Sijui kama tutakuwa na matangazo, labda ndio utakuwa unaleta matangazo. I'm just trying to kuileta in a way ambayo tutaweza kuielewa. Lakini kuna watu wengine ambao kazi yetu itakuwa tu ni kutumwa tu, enda uangalie. Na unajua wale wenye, so there's something that will happen. Hakuna confusion hapa. Wale watu ambao tumekuja tumewapata bado wakiwa hai, hawatawahi kukufa kwanza mpaka watakapomaliza miaka 1000. Then after that 1000 years there is something that will happen. Na tukielekea katika the white judgment, the white seat, the white seat of God, tukielekea hapo. So kwa hii miaka 1000, unajua kuna watu bado, hebu nikukumbusha hapa ndio usipoteze hatua. Tarumbeta imelia, wale walikufa wakiwa ndani ya Kristo wamefufuliwa wakiwa na miili mipya. Wale wameamini na wako hai, Paulo anasema kwamba wengine watabadilishwa, tutajiunga in the book of 1 Thessalonians chapter 4 from verse 13. Tutageuzwa, 1 Thessalonians 4 from 13. Tutageuzwa, kwa hivyo tutakuwa na miili mipya. So I want you to understand, kuna watu hawajapata nafasi ya kubadilishwa miili yao. Na hao ndio tumekuja, tumetoka katika ufalme wa Mungu, katika zile kulikuwa rewarded, na tumekuja na taji zetu na tumeanza kuishi maisha ya miaka 1000. So hao wataendelea na maisha yao ya kawaida. Watakuwa wanakula, watakuwa wanafanya kazi, watakuwa, Biblia inasema ya kwamba magari yote ya vita itageuzwa na kuwa vifaa vya ukulima. Maana hakutakuwa vita. Sasa hiyo kitu ambacho kitafanyika baada ya sisi kukuja na Yesu pamoja na tuna taji zetu, shetani atashikwa na kufungwa katika shimo ambalo halina mwisho. So hata unapokemea shetani unamwambia ati ninakutupa kwenye shimo halina mwisho, Anakuangalia tu, anajua wewe hujui kenye unasema. Sio saa hizi ninatupwa, nitatupwa siku hiyo. Na ndio maana haendi. Anajua kumbe labda uelewi andiko. Si ndio tunang'ang'ana? Twa wiki ya irima ritari gĩturi, sio saa hii. Itakuwa ni siku hiyo. Na sio sisi tutamrusha, ni Yesu. So baada ya shetani ameshikwa na mpinga Kristo ameshikwa, na kuna mwingine anaitwa nabii wa uongo, sijaongea mambo yake sana. Kwa hivyo watawekwa katika shimo ambalo halina mwisho, na kwa hivyo kutakuwa na amani. Hiyo 1000 years itakuwa na amani, hakuna vita, hakuna mambo kama yale. Lakini wale hawatakuwa wamepata nafasi ya kugeuzwa mili, wataendelea na kazi zao kama kawaida. Watakuwa wakulima na watakuwa wanakuwa wagonjwa. Biblia inasema wakigonjeka watakuwa wanakula matawi ya ile miti na wanapona. Lakini sisi tutakuwa na ile mili mipya yenye tulibadilishwa, hiyo ndio tunatumia. Na itakuwa ni mili ambayo tunasema siku za mwisho tutapewa mabawa, tutaruka kama ndege wa anga. Na si mabawa, ni mwili kama ule Yesu alikuwa nao. Ya kwamba leo ukisikia unataka kuland Israel, uko Israel. Na hizi sio sarakasi na sio hekaya. That's what the Bible says. Na sio imagination. The Bible is very clear on that. Amen. Lakini wale hawakupata nafasi ya kugeuzwa mili ni kukanyaga miguu. Wengine wakiruka kwa mabawa na ile mili mingine ya utukufu, safari zao wataziendeleza kama zile tu za kawaida, aidha kwa miguu ama kwa magari. Lakini wengine tutakuwa na nafasi. So tutaishi 1000 years. Baada ile miaka 1000 mahali inakuja kuisha, shetani atafunguliwa na kutolewa kwa lile shimo ambalo halina mwisho pamoja na mpinga Kristo. Na sasa hapo wale watu ambao, sikiza sasa, wale watu saa hizi wamekufa lakini hawakufa wakiwa ndani ya Kristo. Hakuna nafasi wanafufuliwa between saa hizi na kunyakuliwa kwa kanisa na miaka 1000, bado wataendelea kukaa wamekufa tu. Watangoja. Hey, wewe usikuwe mmoja wao. Amen. Kama tutalala, tulale tu tukiwa ndani ya Kristo. Because watangoja, kuna hii bado tunangoja Yesu akuja, tujue anakuja lini. Akikuja kuna hii miaka 7 bado wamelala tu. Katika na unajua baada ya kifo kuna mahali aina mbili watu wanaenda. Wale ambao wameokoka wanaenda mahali panaitwa paradiso. Kuna furaha na amani na utulivu. Wale hawajaokoka wanaenda mahali kunaitwa kuzimu. Hawaendi mahali pamoja. Nafsi hizi za mtu ameokoka na mtu hajaokoka, they don't go the same place. Wale wameokoka wanaenda paradiso. Na ndio maana Yesu aliambia yule mwizi, akamwambia leo hii tutakuwa na wewe paradiso. So watakuwa wale watatungoja pale, wakingoja kanisa linyakuliwe, ndio sisi pamoja na wao tuingie mbele ya kiti cha hukumu cha kupatiwa zile kazi. Lakini kama mtu alikufa akiwa hajamjua Yesu Kristo, hajiamini, atatulia hiyo miaka yote 7, na tukuje tukae miaka 1000 akiwa amelala. Lakini miaka 1000 itakapoisha, mpaka wale walikuwa wamekufa wakiwa hawajaokoka na nini, sasa watafufuliwa, nafsi zao zitafufuliwa. Lakini watafufuliwa waingie katika judgment, sasa the white throne, na wafanyiwe hukumu yao. Baada ya ile hukumu wataweza kutupwa katika moto ambao hauna mwisho. Na sisi ambao tumeokoka, tumeparticipate katika rapture, tumepatiwa taji zetu, na wengine wameingia bila taji. Tumekuja kwa miaka 1000, bado tutaingia katika the white throne, tutaenda kwa hukumu, na ili majina yetu yakipatikana katika kile kitabu tutaweza baada. Sasa hapo ndipo tutaingia katika Yerusalemu mpya, na kuanzia hapo tutaishi maisha ya milele na milele. Hawa wenye dhambi wameingia kwenye moto immediately after 1000 years, na wameanza maisha ya umilele na milele kwenye moto, na sisi tumeanza maisha ya milele na milele pamoja na Mungu na kusherehekea na kuishi maisha ya furaha pamoja na Mwenyezi Mungu. So kwa mambo haya mawili, ukikosekana kwa wakati wa rapture, ndugu yangu, dada yangu, you are in a great danger. Hakuna nafasi ingine ya kusema Ati utahurumiwa uingie. Hata heri ukose taji, lakini wewe umeingia. Wewe umeingia. Maana yeyote mwenye atanyakuliwa, whoever will participate in the rapture, yeye yuko wa uzima wa milele na milele. Na hata baada ya 1000 years kile kitabu kikitolewa, jina lake litapatikana pale. Lakini hawa wengine ambao walilala wakiwa hawako ndani ya Yesu, jina lao haliko katika kile kitabu cha uzima, haiko. Na huko hakuna corruption, ati niko na 200,000 niandike jina. Biblia inasema hivi in the book of Isaiah chapter 65, you will read. Inasema kwamba nyakati zile za tutarudi kama Eden kwa hii miaka 1000. Ile Eden itakuja. Na wakati huo nataka nilete nikijibu hata hilo swali, sorry wale wako kwa mitandao hawajui swali limeulizwaje. Lakini Biblia inasema kwamba wale watu ambao maisha itarudi kama ile Eden. Na mtoto mwenye atakuwa na miaka midogo sana, yani mwenye atakuwa nisemekana kwamba amekufa katika umri mdogo, ni mwenye atakuwa na miaka 100. Yaani mtu atakuwa na miaka 100 anasema ni kama hii si kawaida. Kwa sababu Biblia inasema kwamba nyakati za wanadamu zitakuwa nyingi kuliko nyakati za miti inavyoishi. Na wakati huo simba ataacha kula wanyama, atarudi kula nyasi. Na Biblia inasema kwamba mtoto mdogo atacheza na nyoka kama vile anacheza na toi, na nyoka haitamdhuru, maana shetani ndio mwenye ubaya wote. Na kwa hiyo miaka 1000 tayari amefungwa, kwa hivyo hakuna ubaya, there is no evil that will be there in that 1000 years. Kwa hivyo yeye atakuwa hakuna ubaya, hakuna kifo, hakuna majambazi, nyoka haumi watu, simba hawakuli watu, wanakula nyasi, na nyoka atarudi kula mavumbi kama wakati ilivyokuwa kabla ya laana kuachiliwa duniani. Kwa hivyo miaka hiyo ambayo inasemekana ni miaka 1000 ya kabisa, miaka 1000. Na watu wataumia wenye. Sasa mtu mwenye kama Kaini, unajua Kaini sasa ama wale waliokufa pale mbeleni, sio watatungoja sana, kwa sababu sasa tayari amemaliza miaka karibu elfu ngapi? Almost 10,000 years. Ametungoja tu. Na Yesu akuje, bado tukae miaka ingine 1000, anangoja tu ndio tuingie kwa hukumu sisi wote. Exactly. Wale walio wanatungoja na wale walioingia wakiwa mahali pazuri wanatungoja paradiso, wanafurahia na wanakaa tu wakiwa na amani, wanangoja na sisi tufike. Na unajua wakiwa paradiso, they understand everything that is happening here. Na wanahurumia, oh jamani, nani si huyu tu kama anaweza. Kumbuka yule mzee alienda huko kuzimu, anaambia Abrahamu, si uniruhusu nitume Lazaro kwa wale ndugu zangu, awaambie wajaribu sana wasikuje hapa, maana hapa nilipo ni moto na kuna kuteseka. Lakini akaambiwa ya kwamba kama hawatasikia wale wanahubiri huko, hata tukitoa mtu hapa aende kuhubiri hawatasikia. Kwa hivyo wanaelewa na wanaelewa kila kitu ambacho walio kuzimu wanaelewa kile ambacho tunapitia, na wanaona huyu sasa mimi niko kuzimu na wewe ule aroka onake okite huko, hata huyu anakuja tu mahali nilipo. Na wale wenye wako paradiso wanatushangilia, na ndio inasemekana katika Hebrews chapter 12 ya kwamba tuko na a cloud of witnesses. Ukiwasoma hapo mbele utawapata kwanza kina Danieli, kina Musa, Ibrahimu, hao watu wametajwa. Na baadaye Biblia inasema ya kwamba kuona ya kwamba tuko na wingu kubwa hili la mashahidi na tujitahidi kukaa. Kwa hivyo wanaangalia na wanaona, wanasema okay, encourage yourself, umeendelea kwa njia iliyo nzuri, endelea kukaa kwenye njia za Mungu. Wanaendelea kukushangilia tu wakiwa mahali pale. Na wale walio kuzimu bado wanaona, oi, na laiti huyu angejua mahali tulipo, abadilishe njia zake asikuje. Na ndio maana Mungu ameandaa neno kama hili ili liweze kututayarisha. Because the message title is preparing ourselves to go before the judgment seat of Christ and before the white throne.
Ile white throne itakaliwa na Mungu. Hiyo sio ya Yesu. Ya Yesu ni hii judgment seat ya kutupatia kazi zetu zijaribiwe, atupatie taji. The Bema seat. Lakini the white throne ni ya Mungu mwenyewe. Yeye ndio anasema shetani na wafuasi wake na kifo, mpaka kifo kitawekwa kwa moto wa milele na milele. Hata kifo kitachomwa. In the book of Luke, should it be Luke, Matthew chapter 24. Ukisoma ni wakati ambapo Yesu anaelezea, okay, najua kwamba labda tukitoka offline tutakuwa na nafasi ya kujibu maswali na unaona masaa haya, and we are also mindful ya kukaa pale. Na nitaka nikueleze before I respond to those questions ambazo watu wanauliza, tutafanya namna gani ndio kazi zetu zifaulu katika moto? Jambo la kwanza, unapofanya jambo lolote kwa ajili yake Mwenyezi Mungu, Biblia inasema kwamba fanya ni kana kwamba ni Mungu unafanyia, lakini si kama wanadamu. Kwa hivyo ukifanya na ni Mungu, ujue kabisa ni Mungu unafanyia, kazi yako inakuwa recorded, na wakati ule wa kuingia katika kujaribiwa kwa kazi, utapata kazi yako itafaulu ile moto, na itakuwa ni aina ya dhahabu, haitakuwa hay. Hebu nikupatie nafasi ya leo, ukienda utafute straw moja ya hay, uweke kwenye moto, uone vile inaungua, ama nyasi yenye imekauka kabisa, uthie uikie mwaki-inĩ uone inaungua na masaa ngapi. Ukae hapo ungoje, kama utangoja hadi jioni ikiungua. Ukiweka hivi hata ijakaribia moto kabisa, imeisha. Hivyo ndivyo kazi ya wengine itaisha. So ukitaka kazi yako isiishe, chairman, twenda wĩra wakwa nawe ndukanahĩe. Ũguo tũka na mabundi tukamera, oh, tukaurĩrwo gũkũ kĩkĩ. Nĩ ũru mũno wĩra ũcio witũ. Hiyo kazi ikiwekwa kwa moto ikwishe, si ni hasara sana. So ili iweze kufaulu ile moto, tunapofanya Mrs. Ambrose, wakati una dance, udance ni kama ni Mungu unadansia. When you are giving, because also our giving will be tested. We give as if it is to God we are giving. Wakati unahudumu, wakati unakuja kama ni ushirika ama ibada, kuja ni kana kwamba ni Mungu unakujia. Na tukiwa na ile lengo na yale mawazo, kazi yetu ikijaribiwa kwa moto, automatically itafaulu. Jambo la pili ambalo unapaswa kufanya, kwa hivyo jambo la kwanza ni kutengeneza motive. Usifanye lolote uonekane, usifanye lolote for the sake of doing it. Fanya ili ni ujue kwamba ni Mungu unafanyia. Jambo la pili, tuwe tukijiombea sana wakati tunafanya jambo lolote. It is always good to pray for yourself. Hata unapoenda kufanya jambo lolote, unaenda kuhubiri, ombea hilo jambo. Matoleo yako ya hubiri. Ukienda ushirika, yaombee ya kwamba Mungu akusaidie hilo jambo unalofanya likubalike mbele zake, kwa sababu yeye ndiye ataenda kuijudge, akusaidie. Ni vizuri kuombea kila kitu tunachokifanya. Amen. Na kwa hivyo Mungu wetu ni mwaminifu, atatusaidia katika mambo haya yote, kwa sababu hata maneno, kisoma Mathayo 12 verse 36, hata maneno ambayo tunaongea kwa Bema seat, tutatoa account ya kila neno. Utasema ulisema hivyo kwa nini, likiwa neno nzuri ama mbaya. Na kama hata vile ninaongea hivi, hii maneno yote ninakwambia itajaribiwa. Ulikuwa unaambia watu hivyo ndio nini? Ndio wanigeukie wanifuate, ama ndio waone unajua kufundisha ama unajua neno? Na kama nilifanya hivyo ndio watu waone ninajua maandiko, ikiwekwa kwa moto itaungua kama hii. Kama ninafundisha ndio watu waelewe hii na wamgeukie Mungu, kazi hii itakapowekwa kwa moto, unaona hii maneno yote ninakueleza, every word I'm speaking itakuwa pia tested, either iungue ama isurvive moto. Ikifaulu, ikisurvive moto, taji ninapata. Ikikosa, ninaingia tu kwa uzima, lakini sina taji, sina nafasi ya ku participate karibu, kukaa karibu na Yesu Kristo. Unaona, ndio ile mama ya kina, ni mama ya nani? Andrew na nani alisema, si Yesu siku ya ile ya ukubali mtoto wangu mmoja akae mkono wako wa kuume na mwingine, akaambiwa hapana, hiyo maneno si yangu. Kuna wale wametengewa kukaa aidha mkono wa kuume ama mkono wa kushoto. Kuna watu specific wametengewa hiyo maeneo, wale ambao kazi zao zitapimwa na ziweze kufaulu moto. Amen. The best thing Jambo nzuri sana la kujua. Biblia inasema kwamba in the days of ignorance God overlooked. So kama kuna mambo umewahi kufanya lakini hauko sure kama ilimpendeza Mungu, una uwezo wa kuambia Mungu akuongezee in your account kile ulichofanya na akisababisha kikubwa. Ngwatanĩro ĩrĩa wanathiĩ, that's the best thing about salvation. Zile shirika umeenda, ile huduma umefanya, zile umeenda umehudhuria, uko na uwezo wa kuambia Mungu asizisahau, lakini asababishe zifaulu katika ile wakati wa kupimwa kwa kazi, itakuwa inafaulu. Una uwezo huo. Maana siku za kutojua Mungu alioverlook. Amen. So sababu ya masaa, miaka 1000 ni mingi. Utaitumia ukiwa wapi? Mimi nakuombea Mungu usiitumie ukiwa kuzimu, maana wale wataitumia kuzimu ni wenye watalala wakiwa hawako ndani ya Kristo. After the 1000 years tutaenda sasa katika the white throne na kitabu kitatolewa. Revelation chapter 20 unaweza soma hapo. Revelation chapter 20 ukianzia verse 11. Kitabu kitatolewa, majina yatasomwa. Jina lako likikosekana, mpendwa, rĩtwa rĩaku rĩaga, jina lako likikosekana, sasa wewe na milele na milele utakuwa katika mambo ambayo katika moto wa milele na milele. Amen. Mungu atusaidie tupatikane. Hata wale wanafuata kwenye mitandao, we have quite a good number. Mungu awabariki sana na usikosekane siku hiyo. Leo hii tarumbeta ikipigwa, jameni, wacheni twende tuhagiane kwa hewa. Oh, hata umemake, hata umemake, hata umemake. Tusiulizane na fulani yako wapi? Amebaki. Hatari sana. Amen. Tukue tukijiosha kila siku. Let me tell you something that you should never miss katika maombi yako. Uwe unaombea safari, uwe unaombea nini, siku zote kumbuka kuomba ya kwamba Mungu atusamehe dhambi zetu na makosa. No wonder in the Lord's Prayer Yesu akasema tusamehe dhambi zetu, samehe makosa yetu. Kwa sababu ukikumbuka kujitakasa kila siku katika maombi, you can be sure ya kwamba utapatikana katika ufalme wa Mungu. Na mtu asiulize ati kwani tunatubu kila siku? Si hata kuoga tunaoga kila siku. Hakuna hasara. Just repent. Mambo yale unaambia Mungu atusamehe katika maombi yako, repentance isiwahi kosa. Katika maombi yako, thanksgiving isiwahi kosa. Mambo hayo mawili hakikisha hayakosekani katika maombi yako. Enda mbele za Mungu na shukurani, enda mbele za Mungu na kutubu. And I'm sure that God will surely bless us in Jesus' name. Wapendwa ambao wanatufuata katika mitandao, napenda tuweze ku appreciate tunapomaliza masaa yetu yameweza kufikisha hapo. Tuko na Naomi Thiga, that's my sister. God bless you. Tuko na Michael Njoroge, Caroline Wanjiru. Aha. Tuna mpendwa wetu kutoka Full Gospel Church of Kenya, Kawalase, kuna ito hivyo? Aha. That is Wainaina. God bless you. Huyo ni mchungaji mwenzangu, that's Pastor Wainaina. God bless you. Anakuanga kule Turkana, Lodwar. Anafuata kutoka Lodwar. Mungu akubariki. John Kiarie, God bless you. Mwingine anaitwa Charles, Lastborn. Tuko na Peter Njoroge Kamau na tuko na Agi Peter, nafikiri that is mshirika wetu wa Mbaoine, na tuko na Faith PFM. So God bless you so much wale ambao wanatufuatilia kutoka mitandao na wengine wote ambao wanatufuatilia hata watakaokuwa kufuata YouTube. Tunapowaambia kwaherini, Mungu awabariki sana wale ambao wanafuata kwenye mitandao. May God bless them so much. Amen, amen, amen. So asanteni.